Miradi mikubwa mitatu kuanza kwa kasi da. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa 7, na kuna habari picha hapa ikionyesha muonekano wa barabara ya New Bagamoyo kutoka Morocco hadi Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3 iliyojengwa. Amani ya Rahmani kwa kudura zake manani zikufikie wewe mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa AQ Online TV popote pale ulipo. Ni matumaini yangu ubuheri wa siha njema tu, na kama siha haiko vyema, namuomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema kabisa ili tuweze kuendelea na ufuatiliaji wa vipindi na makala tofauti tofauti za AQ Online TV. Naam, nakukaribisha kwenye kuzifungua kurasa za magazeti ya leo ya Disemba 6 mwaka 2021, na kama ilivyo ada siku zote huwa tuna gazeti la Mwananchi, pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kulisahau gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini niendelee tu kukusihi usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia vile vile waweza kufuatilia habari, taarifa, matukio na makala mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook at AQ Online TV. Jina langu ni Ramadhan Jande. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Habari kubwa iliyopewa uzito, simulizi padri alivyopata mafunzo ya kijeshi Cuba, aeleza alivyopata mengine Kenya, ana mkanda mweusi wa michezo ya karate, judo na kung fu, afafanua yeye si askari wa JWTZ. Habari hii utaipata kwa kina zaidi kupitia ukurasa wa 4. Tukiachana na habari hiyo, kumbukizi ya Moses Nnauye ilivyowakusanya vigogo CCM. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 2. Ubadhirifu, wadau wafunguka kauli ya Samia. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 25. Tukiachana na habari hiyo, mvutano KKKT mambo bado si shwari, Dr. Munga apinga kuvuliwa uaskofu. Habari hii utaipata kwa kina zaidi kupitia ukurasa wa 3. Na sasa tuvitazame vichwa vya habari kwa upande wa ndani kutokea ukurasa wa 6. Dr. Mwinyi asema sitawaacha wabadhirifu. Na kutokea ukurasa wa 12, watendaji wa mahakama jiandaeni kuhamia Dodoma. Kesi ya Sabaya, uamuzi kukamatwa shahidi hivi leo. Na kutokea ukurasa wa 23, walimu watakiwa kuandika vitabu, wajasiriamali wapewa mbinu kujiimarisha. Na hivyo ndivyo ambavyo natamatisha kukuletea vichwa vya habari kwa upande wa gazeti la Mwananchi. Ili kuweza kupata habari kwa kina kutoka katika gazeti hili, basi pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Na sasa nilikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa iliyopewa uzito, uamuzi wa Samia, bunge nalo laanika uchafu zaidi TPA. Kigogo PAC afichua mkataba uliojaa utata akiwa Marekani. Habari hii inaendelea kwa kina zaidi kupitia ukurasa wa 2. Serikali yatoa tamko Mtanzania kukutwa kirusi kipya. Ukurasa wa 7 ina habari hii. Chanjo 5 za korona zilivyoruhusiwa nchini. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa 2. Miradi mikubwa mitatu kuanza kwa kasi da. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa 7. Na kuna habari picha hapa ikionyesha muonekano wa barabara ya New Bagamoyo kutoka Morocco hadi Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3 iliyojengwa kwa njia 4 kwa ufadhili wa serikali ya Japan baada ya kufunguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan hapo siku ya jana. Na sasa tuvitazame vichwa vya habari kwa upande wa ndani kutokea ukurasa wa 2. Samia agiza madarasa yajengwe kwa ghorofa. Na kutokea ukurasa wa 7, makala sema miradi mikubwa Kinondoni kuanza kwa kasi.
Na kutokea ukurasa wa 8, Aweso aagiza bei sawa maji mijini na vijijini. Mwekezaji mzalendo ahofu kupokwa hoteli. Diwani matatani kukutwa na korosho chafu. Kutokea ukurasa wa 9, UTT AMIS ilivyofanya vizuri mwaka 2021. Ashinda pikipiki kampeni ya Tigo. Wanahisa Nicole wapitisha gawio la bilioni 1.1. Na kutokea ukurasa wa 10, DCEA kinara uandaaji taarifa, watafiti wataka sera kulinda sekta isiyo rasmi, asilimia 71 wapata maji safi Songea. Na kutokea kwenye ukurasa wa 15, Boss TBA aridhishwa ujenzi nyumba za serikali, mradi wajenga shule 225 za sekondari, viongozi ushirika wapewa jukumu kusaka masoko ya mazao. Na kupitia ukurasa wa 16, katibu mkuu aagiza vituo bunifu vyuoni, watatu mbaroni tuhuma za utapeli mitandaoni kujiita Freemason. Vyuo vya elimu vyatakiwa kutoa mafunzo kwa wenyeji mahitaji. Na kwenye ukurasa wa 17, habari kutokea kule Zanzibar, Othman yasema serikali inasimamia maslahi ya wenye ulemavu, jamii yaombwa ushirikiano kukomesha udhalilishaji. Na kwenye ukurasa wa 18, serikali yaipongeza sekta binafsi kukuza uchumi, ajira. NAT Simba Supply Chain Solution kuboresha sekta ya usafirishaji. Tiketi za mtandao usafiri mabasi zapigiwa chapuo. Kwenye ukurasa wa 19, mjumbe NEC CCM amwaga kadi 10,000, ashauri mitaala ilenge kutengeneza ajira. SBL tutaunga mkono ajenda wenye ulemavu. Jafo aridhishwa utekelezaji miradi. Na hivyo ndivyo ambavyo namaliza kuletea vichwa vya habari kwa upande wa gazeti la Nipashe. Ili kupata habari hizi kwa kina zaidi, basi pata nakala yako ya gazeti hili ili uweze kusoma zaidi. Na sasa nilikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa iliyopewa uzito, Samia asema tubadilike. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa pili. Kampuni Misri yajipanga kuwekeza trilioni 7, ukurasa wa 3 ina habari hii kwa kina. Majaliwa ataka mjadala viboko shuleni, habari hii utaipata kupitia ukurasa wa 8. Serikali yatoa hofu yafuatilia taarifa za Omicron, habari hii utaipata kupitia ukurasa wa pili. ARV mpya rafiki kwa watoto zaja, habari hii ipo kupitia ukurasa wa 7. Dr. Mwinyi ajipanga CCM Zanzibar ijitegemee, habari hii nayo utaipata kupitia ukurasa wa 3. Wawili wadakwa na nyara za milioni 90, habari hii utaipata pia kupitia ukurasa wa 4. Tukividodosa vichwa vya habari kwa upande wa ndani kutokea ukurasa wa 3, kampuni Misri yajipanga kuwekeza trilioni 7. Aweso aipa mbinu RUWASA kupunguza gharama za maji. Serikali yatoa hofu kirusi cha Omicron. Habari hii tulikwisha iangalia kwa upande wa mbele. Na kwenye ukurasa wa 4, shule za msingi 500, sekondari 185, vyuo vikuu 5 vyajengwa Iringa. Dr. Kijaji ashiriki harambee DC akimwenzi mama yake. Wanaharakati wapanda mlima Kilimanjaro. Kutokea kule jiji la Dodoma kwenye ukurasa wa 5, TBA yajiridhisha kasi ya ujenzi nyumba 3500, sensa mwakani inakwenda kijiji. Serikali inataka kuona vijana mnanufaika na fursa. Na kwenye ukurasa wa 6, tahariri ya mhariri, tusidharau utabiri wa hali ya hewa, watoto wa Buguruni wasaidiwe wasitumbukie biashara ya ngono. Na kwenye ukurasa wa 7, ARU chashiriki tafiti 103 kukabili changamoto. Na kwenye ukurasa huo huo wa 7, wanafunzi DIT wabuni kifaa kusaidia watoto njiti. Kutokea ukurasa wa 8, KIA watahadharishwa wimbi la 4 COVID-19. Na kwenye ukurasa wa 16, wamiliki wapya ardhi watakiwa kuiendeleza. Wahitimu chuo cha utumishi wa umma wapewa angalizo. Halmashauri ya Arusha asilimia 85 madarasa. Apiga marufuku kampuni ya ulinzi kuajiri ambaye hajapitia mgambo.
Habari za biashara kutokea ukurasa wa 7. Tabora yapokea tani 116 mbegu za alizeti. DCB kuwekeza huduma zenye viwango vya juu. Wanahisa Nicole waidhinisha gawio zaidi ya bilioni 1.047. TCB yatoa saruji ya 930,000 ujenzi wa shule ya msingi. Kutokea ukurasa wa 18, wanaotumia noti vibaya jela mwaka mmoja. East Africa imeamua kuwa na sera moja kuendeleza ujasiriamali. Watumishi GPSA wahojiwa mafuta ya magari, bajaji, pikipiki kutoka India mbioni kuzalishwa nchini. Na kwenye habari za kanda ziwa kwenye ukurasa wa 19, washikiliwa kwa tuhuma za uvuvi haramu. Polisi wasema wanaume wanaofanyiwa ukatili waongezeka. Washukuru idadi ya watoto walemavu kuandikishwa shule. Na kwenye ukurasa wa 20, wakulima wapewa mbinu za kuzalisha kwa tija. Kongamano wa ushindani wa haki kibiashara leo Dar es Salaam. Chuo cha usafirishaji chaingia makubaliano kuboresha wataalamu. DC aonya walioziba njia. Na hivyo ndivyo ambavyo natamatisha kukuletea kurasa za magazeti ya leo, lakini nisiache tu kukusihi uendelee kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na ufuatilie na utufuatilie pia vile vile kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook at AQ Online TV. Kama kawaida na kama ilivyo ada, huwa siwezi kuimaliza siku bila kukuachia ujumbe wa leo. Siku zote hakuna alofanikiwa katika maisha kwa kuwa na kiburi, dharau na ubinafsi. Na kuna watu wenye tabia ya ubinafsi, pale ambapo wataona kuna matumaini fulani watayapata kwako, watajisogeza karibu. Lakini pale ambapo wataona hawapati matumaini yoyote, basi wataanza kukubomoa na kusambazia ubaya kwa binadamu. Sasa jambo la kulizingatia, watu hao wote si wamekukimbia, wachukue waweke kwenye kumbukumbu zako. Siku moja tu watarudi, waweke sehemu ambayo wanastahili. Ni kutakie asubuhi njema na utekelezaji mwema wa majukumu ya leo. Jina langu ni Ramadhan Jande.